Bibi umetuita. Bibi yetu mwenyewe kipenzi kabisa, naona umetuita waume zako sasa.
Naam.
Umetumisi. Wenyewe nakwambia zamu ya nani leo?
Na mke wetu huyu.
Mimi bwana nimewaiteni
Ndio.
Ndio.
na wapenda wote.
Ndio.
Kuna kitu kinaniuma sana nikiangalia maisha yenu na jinsi mlivyo, kwa kweli tofauti mnavyoyaendesha. Wajukuu zangu, mna matatizo gani eh?
Una maana gani?
Kama hilo mlokuwa nalo na mindevu hiyo ishaanza kutoka, mmeshakuwa wakubwa. Miaka mingapi mpaka sasa hivi? Kuishi kwangu kote Martin, mimi sijaona ukaniletea mwanamke kusema kwamba bibi huyu hapa ndo mke mwenzio. Sijaona mwanawane mimi kuniletea mwanamke kwamba bibi huyu ndo mke mwenzio. Au nyinyi mna matatizo au midomo yenu zege nini? Hamjui kutongoza? Ongeeni, mimi ndo bibi yenu niwafundishe kutongoza. Mwanamke anatongozwa vipi, anasimamishwa vipi, unamchukua unamfungia geto. Wajukuu zangu hamna hata siku moja. Mnawazimu nyinyi?
Mimi bibi nimekusikia. Na hilo unasema kwamba hujawahi kutuona na wanawake. Nafikiri sio kwa upande wangu. Mimi unaonaga hapa una kibinti yule anakujaga. Hujawahi kumuona?
Mimi nakiona kibinti chembamba hivi kama kimisimisi hivyo anaita, kinaingia kimara kinatoka, lakini kule uso sijauona. Na huyu bwana hata siku moja nikasema hawa jukuu zangu hawajui kutongoza. Wanaambia mimi wa enzi hizo niwafundishe kutongoza, kama hamjui. Mnakaa tu ovyo. Ongeeni na mimi niwafundishe, sio mnakaa kijingajinga.
Kwa sababu umezungumza, mimi nafikiri ni vizuri kwa sababu nilikuwa nasubiri mwanya.
Na.
Na zile nyingine zilikuwa ni heshima tu kwa sababu bibi yupo hapa, tuwezi tukamwonyesha kama wewe unaingiza unatoa unaingiza unatoa, inakuwa sio poa. Umeona bwana, ila mimi kweli mchumba ni naye, nilikuwa nasubiri wakati muafaka kwamba wazee kama nyinyi mlizie uulizie kwamba unatakiwa uoe saa hizi ndio na watoto na mimi ndo nianze michakato rasmi. Unaona bwana? Kwa hiyo soon mimi naweza nikafuatilia na mambo mengine yote yakaendelea.
Sawa. Da.
Sasa sijui kwa upande wa mwenzangu, kwa sababu mwenzangu anatumia sana picha.
Eh?
Huyu picha na hizi social network.
Sasa hizo picha zinamsaidia nini?
Hapo huwezi kuelewa sana.
Dunia sasa hivi marafiki zako ndugu zako ni watoto, mnachelewa kuzaa na utoto.
Bibi, sikia nikwambie tena, bora umeita leo. Leo ndio ilikuwa siku ambayo nitaka nikwambie wewe, mimi nimepata mchumba. Achana na bro. Yaani wewe kuniona siku moja yani unaona ile umemaliza, yani umekalili yani.
Sio kama nimekalili, mimi sina kuonaga mara nyingi. Siku ile umeingia na buku zima, eh? Lile buku zima umeingia nalo kufanya nini kule? Umeenda kufanya audition?
Si natokeaga tu mwanaume namponyoka siku moja moja anafanya mambo yake. Sasa wewe umekalili kwamba mdogo wangu wa kawaida. Sikia bibi, nimepata mtoto mzuri na nishampanga kakaa kajaa kaelewa. Nzuri, ana nywele mpaka huku.
Do.
Ukiangalia macho yake hivi kama nyanya ntole. Anavutia.
Lete kitu kweli cha kunishinda mibizuki kwamba mimi nani? Mimi enzi zangu ndo nyinyi mlikuwa mchengi mimi.
Sasa unasubiri nini? Unasubiri nini?
Wewe mjinga kweli kweli. Enzi zangu mimi? Tafadhali bwana. Mimi sichukui milonyalonya. Sasa ninachotaka tafadhali ni mnazidi kukua. Mmenielewa? Na ndugu zako ni watoto wenu. Ninachoomba mimi, muoe mapema, mzae mapema. Muwe na ndugu zenu, muwalete wake wenzangu hapa na mimi nipate watu kuu pamoja na wajukuu. Sina jingine, ndio hilo tunachoomba, ndio hicho. Lakini onyo, nataka original, sitaki milonyalonya ndani.
Umesikia baba? Sasa wewe usilete mwanamke kutoka kwenye picha.
Yani bro, yani wewe bro umekalili yani. Yaani kunichungulia mara moja tu chooni basi unaona umemaliza.
Sasa mimi nitaongea na mke wangu pale namna gani fresh naweza tukapata mtoto wetu hapa tukamleta. Sasa wewe mwenzangu tafuta wazibua vyoo, wazibue vyoo, wakutolee watoto wako uwalete. Nafikiri takriban utakuwa na watoto 12 au 16 na reserve juu.
Kwa maono yako yani. Kwa hiyo una maono.
Sasa wewe nani asiyekujua? Wewe ni mpandisha bendera saa 12, mshusha bendera saa 12 na saxophone. Papa pipa papa pipa papa pipa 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 pipa. Mzee wa saxophone.
Heli wenye wanawake wengi, mwana ufalme wa denda ni wao. Komaa.
Sio nikomae. Maana wewe mwenzangu, wewe tabia yako sio nzuri.
Saa 7 mchana unaingia unaenda kulala. Na shuka unajifunika gubi gubi, unalala kama maiti, na simu. Alafu kama uliyeshuka ni jinsi unavyolala, kama kuna shughuli wakati mwingine ule
Eh?
shughuli gani ya mlingoti mmoja?
Ah, kwa hiyo unaona ni wewe ndo bibi sasa, ndo umekaa hapa ndo unaongea wewe bibi yani. Wewe ndo bibi.
Ah, sawa mimi bibi. Sasa wewe mchele.
Ah?
Kwa mazingira ambayo anaendelea bibi ambayo anayasema.
Eh.
Mimi si tayari kwa naonekana naye, wewe mchele sasa.
Ah, kwa hiyo ndo unanipembua sasa upike.
Nakupembua, nakufanya kila kitu.
Ah, mwiko unao.
Alafu na kisha nakupika na mwiko nao kila kitu. Alafu baadaye unaliwa.
Viungo unavyo. Ah. Kwa mimi ndo kwa hiyo yani hapo unapalilia.
Nakupalilia yani.
Wewe huyo.
Mimi nakupalilia.
Ah. Hapo kila pilipili ukiona hali hivi nakuletea na pilipili unawashwa.
Alafu kisha hivyo sasa unapakuliwa.
Ah, alafu baada hapo ndo wewe una kwa mimi nakuwa na pilipili tena nakuwekea unawashwa.
Unaliwa.
Mwanza unavyoiona Mwanza. Hivi wakazi kweli kuna mkazi ana magaga kweli chini?
Sasa wewe miji yote ile ukopo Mwanza hii mtu anakuwaje na gaga?
Ndio hicho mimi niko natafakari, wewe mawe yote ya mtu unakuwa vipi na gaga chini ya unyayo?
Ngumu ngumu ngumu.
Utakuwa wewe mwenyewe ndio umefanya makosa.
Alafu bwana yule jamaa yule nani Nyamisifa yule. Mbona mzito sana kutongoza yule jamaa yule?
Ngoja nikwambie kitaalamu ya process, mara nyingi binadamu yoyote akiwa na ubongo mzito ndo anakuwa na matatizo kama hayo. Kwa yule ana ubongo mzito.
Ubongo lala.
Ah, kumbe yule bongo lake ni lizito yule.
Si ndio huyo hata mwanamuziki aliimbaga ile bongo bongo Dar es Salaam, si ndio huyo inavyosemekana, lakini idea imepatikana kwake.
Okay.
Hiyo
Kumbe bongo Dar es Salaam na yenyewe ni nzito eh?
sina uhakika na mimi ninavyopokaga. Sina uhakika sana. Lakini yule ubongo wake ni mzito kwa sababu mimi yule nishaye kumshuhudia yule. Umeelewa? Kalala mwanamke wiki mzima hajamfanya kitu. Anamchekea tu kama mbuzi. Unajua mbuzi ndo ameanzisha kucheka. Mbuzi ndo ameanzisha kucheka duniani kote. Na sisi wengine tunaiga, tunafanya unyayo.
Yeah, kweli.
Yo,
Bwana ulafi haraka rafiki yangu.
kitu kidogo anasema mama. Kitu kidogo anasema mama.
Amebasi.
Fundi.
Yo. Oyo.
Yes.
Yeah.
Ndiye ndugu yangu.
Yeah.
Bwana.
Ibrezuki.
Yeah.
Yeah. Oyo wanangu, shwari.
Yes. Shwanga.
Shwari mwanangu.
Bomba wanangu.
Kama kawa.
Fresh.
Mwanangu.
Hey.
Mwanangu asikwambie mtu mwanangu.
Yes.
Mwanangu. Yaani kusema ukweli wewe mwanangu wewe umependeza.
Umeona?
Hivi unamechishaje wewe?
Unamjua Panyabuku?
Panyabuku? Ndo nani wewe?
Panyabuku ana miguu minne. Kwa anapotembea kama inagusana. Kwa vitu vinaenda kwa kudanki danki, yani va small small yani.
Wewe Panyabuku kweli?
Inawezekana tunaona mimi mtu mkubwa. Yaani mtu mkubwa. Unaona nyewe kama mashocheses hivi.
Bwana Unajua mwanangu umetokelezea afu umetokelezisa. Sema iko kidude vipi iko kipundamilia iko.
Ah! Ingoa pundamilia. Hii mwanangu, kuna siku tuna safari zetu. Napita pale Mikumi, napita hivi kwenye basi nimekaa hivi pundamilia akanasogelea hivi. Anataka kuniomba ndizi, nikamwangalia, nikamvua ngozi ile, nikaivaa.
Jamani, hivi pundamilia naye anaomba ndizi au umekosea alikuwa nyani labda?
Ah, nyani sitaki hata kuwasikia.
Mnabifu?
Kuna siku moja nimepita Mikumi nimekuta nyani kaka hivi, kasa ngoja nimtupie ndizi. Ile namtupia ndizi, nyani anafanya
Kubali tu. Sawa.
Kumbe Tarzan eh?
Ni sawa.
Tarzan anaongea na wanyama.
Anaongea na wanyama huyo.
Ana hatari.
Huyu kiboko huyu mwanangu.
Ana hatari misifa.
Huyu.
Una hatari sana.
Wewe mwanangu wewe unajua. Hebu tuchanie mistari mwanangu.
Yo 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 yo, naona wanangu mmechili maskani. Yeah, hapo kama mmepewa chipsi kwa mbali zenye chili.
Yeah.
Ndo mmeshakula basi mmewashwa na pilipili.
Yeah.
Kama mwanangu mwenyewe hapa anaitwa Ibrazuk. Maisha ya sasa inatakiwa uende mpela mpela.
Yeah.
Inatakiwa usiwe mshamba, tunakwenda kwa mwendo wa kasi. Na mpaka sasa hivi nilivyokuona tayari ushajamba.
Nyamisifa! Wewe noma.
Tupe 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 tupe.
Uno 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 uno.
Uno.
Yema yebo. Ya kupola. Bwana bilunga lunga. Ekondima.
Kaa vizuri. Umeona bwana? Twende sasa mwanangu. Twende.
Yema yebo. Ya kupola. Ye bwana bilunga lunga.
Nakumbuka hizi.
Ekondima. Ila pesa. Pesa mokolo pesa. Pesa pesa.
Kipindi hicho sasa hapa pembeni kuna mama mmoja hivi.
Mama nani?
Anapenda kuvaa miwani. Niko na kipindi hicho unakumbuka wewe? Tunapiga zile. Tunapiga zile.
Kwachu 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 kwachu.
Basi Mizuki, kuna siku ile dada ule mama nakumbuka enzi zile alicheza alifanya hivi kwa. Gakula wote kafanya mwe.
Shauri yako.
Show basi, show basi, show basi.
Sasa hapo mwanangu, yani mimi nilikuwa najua yani unavoanza unapiga ile tili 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 tin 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 majira.
Hiyo si taarifa habari hiyo.
Mama na mwana.
Inawezekana huyu anaweza kucheza hata taarifa habari huyu.
Sasa hivi wewe taarifa habari inasikika wapi?
Kwenye redio.
Mziki unasikika kwenye nini?
Kwenye redio.
Sasa wewe hivyo unatumia common wewe?
Ah, sinywi.
Common sense.
Ah, hiyo nakunywa eh.
Hivi unadhani taifa habari inapigwa kwenye nini?
Redio.
Mziki unaliwa kwenye nini?
Redio.
Hakuna binadamu ambaye hajui kucheza, sema kwenda na biti ndio shida wewe.
Hapo nimekuelewa kwa sababu mimi pia hapo zamani za kale alitokea babu yangu. Huyo alikuwa anajua kucheza huyo. Mtu akisoma gazeti hivi. Ile hisia tu, mtu akisoma gazeti si anasoma kwa hisia. Basi yeye alikuwa anacheza yale maneno hisia.
Ni sawa kwa sababu biti zake mwenyewe.
Mniache.
Biti zake mwenyewe.
Sasa unaguna nini? Sasa alivyosema huyu pundamilia anakula ndizi. Hivyo
Mungu samehe hii mtu.
Mniache.
Mungu samehe hii mtu.
Wewe nyanya anavyoongea sawa.
Si amesema yeye Tarzan. Endelea tu.
Wewe una wazazi wewe?
Wa nini?
Hibu. Wazazi wake wa nini?
Wewe umri uko ukaona unafikiria wazazi, umri uko nikawa unafikiria wazazi bado kutafuta maisha, kutafuta watoto wazuri. Unajiangalia utabebesha vipi watu mimba? Umeona bwana? Umri huu ndio unatakiwa ufikirie vitu kama hivyo.
Lakini kweli kwa sababu huyu alivyokuwa mweusi kama mgonjwa wa figo huyu, huenda kabisa labda kazaliwa na kawa. Si nyeusi kawa?
Inawezekana.
Yeah, oi oi oi. Hey. Ah. Mwanangu mbona tunaenda mwanangu, sisi na watu wenyewe tunatimba. Ndani ya Night Pence Park. Lazima tuluke yani. Si ndo party, afu watoto si wanatuangalia sisi, si ndo wazee wa mane? Si ndo wazee watoto wa mane. Ha? Kwa mwanangu kwa mtoto anatakiwa tule pensi tu humo. Mapema tu lazima nitimbe mwanangu mwenye mapema tu. Faster tu mimi natimba faster. Sasa hapa na swali zangu hizi za kwenda kwenye mkutano hizi shughuli.
Mpango mzima bro huyu sasa. Wake mzigo huo unaendana. Bro. Bro. Bado. Hey. Hello. Simba kajichanganya kwa tembo leo. Mwanangu. Nishaulamba mwanangu. Mwanangu lazima tuingie kwenye night Pence Park Party. Yes. Sema nini? Inabidi nifanyie maarifa huko. Ya kiatu unajua mwanangu brother yangu mguu kisoda. Sio mimi mwanangu tena mwenyewe nimeumbwa. Mguu kanu. Size 46 nini hivi? Fresh. Ya, lazima tutimbe mwanangu tukaruke na watoto wazuri wazuri. Wewe, niache kidogo, niache kidogo. Niache kidogo.
Sio viatu tu, hata hizo nguo zenyewe pia hazikutoshi, zinakupwaya, zinakupwelepweta. Sasa kavue hizo nguo uzifue, kwa sababu ushatia jasho lako la ng'ombe. Wewe mtu na akili zako unapigia wenzako eti oh, nakuja na ulamba na miwani juu huko usiku kwenye klabu hiyo pati yenu hiyo, mna miwani wapi na wapi? Alafu kwa taarifa zako hapo unaona wewe ushamaliza umeulamba kabisa. Yaani nguo zangu mimi za kwenda kuuzia maji pale stendi ya daladala, wewe ndio unaona umeulamba. Avua, kavaa nguo zako zile za uinjilisti. Zile za Empire bakubwa zile bila kukompasi zile. Ama chocho hizo vaa. Pumbavu wewe. Unaleta sifa zako za kijinga hapa kwenye nguo za watu. Wewe unajua mimi nimenunua bei gani hizi? Hilo shati la juu peke yake hilo ni shilingi 1500, pesa shilingi 3000. Wewe mwenyewe unaulambia unaenda kwa vijana wenzako. Vua uzifue. Wewe. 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 Umeona nimenunua kambale basi unacheza cheza toka huko. Toka. Toka. Hapo ukienda sokoni ukimwachia tu huyo anakuwa. Funge mlango kabisa manake paka una uchu kama nini? Yaani hata uwe wapi? Yaani mtu awe Kibaha wewe Chalinze ukisikia harufu tu ya samaki lazima uje. Funga mlango. Ehe. Bora mdogo wangu ulipokuja.
Ndio bro.
Manake leo nimenunua kambale mamba.
Kambale mamba.
Kambale mamba. Sasa kambale mamba unapomla
we
unapata nguvu ya kumai.
Ah. Tunasemaga nguvu ya mamba kumai.
Ehe. Yaani unapokula kambale mamba unapata nguvu ya kunywa.
Mambo yetu sasa.
Mambo yetu ulewi haraka ujue.
We.
Kwa sababu yule anafuta jingi.
Ah, mnakuwa vina bang bang.
Unajua kambale mamba kama kitoga. Kwa hiyo ukipiga katika vile vitu unaseleleka tu kitonga.
Ah.
Sasa hapa nilikuwa nataka niende zangu sokoni. Lakini huyu nyau Samla namuona anazunguka zunguka tu. Nyau nyau kasikia harufu ya kambale mamba.
Ndio.
Kwa hiyo naona bora nikutume ndugu yangu. Sababu kambale mamba nataka tumchemshe, mchemsho.
Ah, chukuchuku.
Chukuchuku. Yaani ile chukuchuku fulani vya amazing ambayo tunachanganya tu nyanya zile zivi vizuri, vitunguu vivi vizuri, unaona na vindimu kidogo, vipilipili kwa mbali vinakolea kwa shingo.
Ah. Kambale mamba.
Shika buku hili.
Ah.
Nunua nyanya za 200.
Aha.
Nunua ndimu 200 vile vile.
Ndio.
Kitunguu. Sawa? Usisahau na pilipili fungu moja na mafuta ya kula 250. Tunanyunyuzia.
Ah.
Haina shida.
Ma leo nguvu ya mamba kumai.
Alafu mgumu kufa.
Ah ah.
Yaani maji ya pili bado anapepesa macho namna hii.
Ah, si ndo nguvu ya mamba kumai?
Ndio sasa kwenye maji yake hayo ndio maana kwa ana nguvu. Afya haraka wewe.
Kambale mamba nguvu ya kumai.
Nguvu ya mamba kumai.
Ndio maana yake.
Mwanane.
Ah, kasi huyo.
Niambie.
Shwari kweli.
Vipi?
Ah, hapo.
Naona leo uko ndani ya suti.
Lazima wakati mwingine unakuwa bring bring.
Hivyo kwa nini kugombea hata udiwani?
Ah, kugombea udiwani kuna kipindi nilikuwa nafikiria hilo swala. Nikaona kuna wakati ule wa kampeni makelele makelele alafu masikio yangu na matatizo. Nikaona ngoja niache tu.
Ah, ungegombea bwana, maana wewe umesoma, tungekupa.
Eti. Ah, kumbe unavyoniambia mimi ningegombea mngenipa udiwani.
Ah, ungepata bwana.
Haya, eti eh?
Wewe tena.
Ah, tayari sana.
Sasa ila nini mwanane? Na kiu. Sijanywa soda ise.
Soda tu. Ah. Ah. Kuna vitu mimi vya kunumiza kichwa. Shika wewe kaje soda bwana wewe.
Najua kwako vitu vidogo hivi wewe tena.
Ah, wewe.
Hivi kwako.
Kunywa soda wewe.
PDG mwenyewe.
Mimi ndo ule ule unataka wengine wanasemaga chacho mbala. Naweza kuwa ndo mimi.
PDG drama.
Eh, bwana. Ah, jamani. Itakuweje sasa mama? Utajua. Hapa hapa kaka, maeneo haya ndio nimepoteza kakangu eh.
Umepoteza hapa kumbe hela.
Eh.
Da. Nimekushika sikio bure, nimelivuta limekuwa kama la punda.
Hata mimi hata sielewi yani inakuweje hela inapotea hapa, ndo najiuliza kwa nini inapotea?
Unajua maeneo haya hutakiwi kushika hela mkononi. Ulishika hela mkononi?
Eh.
Hapa hela huwa zinapotea sana. Unajua zamani enzi za mababu zetu. Hapa inasemekana ilipotea rupia.
Ah.
Na rupia ina mfumo wa majini. Ili uweze kuishi hiyo rupia, ina mtindo wa kula hela nyenzake.
We.
Sasa ukipita hapa lazima hela idondoke. Ikishadondoka inaliwa na hiyo rupia.
Ah.
Sasa kama wa kunyonywa damu.
Nini? We.
Rupia.
Eh, ndi.
Majini yananyonya damu sasa.
We.
Wanahifadhi pale kwenye kifriji chao pale rupia.
Ah. Eh.
Kwa hiyo sio natembea na hela.
Mwanani. Naona umekuja kuninunulia na maandazi sasa. Ila asante kwa soda. Nilikuwa na kiu, buku lako limenisaidia. Malizia.
Alahula la kwata. Maskini akipata yanalia bwata bwata. Kwa hiyo lile buku umelionga kumbe. Mimi nahangaika nakupa hela, wewe unakuja unaonga. Alafu unaniongopea, oh nimepoteza sijui nini. Dada buku kwa kupa huko.
Karibu nimekunywa soda.
Sasa mimi sikulaumu. Kwa sababu nyinyi watoto wa kike mmeumbwa sisi wanaume tuwasaidie. Huyu bwana amekusaidia. Wewe usijifanye umejikausha umesimama njui kama askari wa Kihindi. Hela yangu inauma. Sikio.
Yeah! Mama!
Katika siku ambazo umeniudhi. Yaani leo umeniudhi. Yaani umeniudhi basi mpaka najihisi mimi ndo uzi wewe sasa sindano na kutoboa lile tundu na kufunga funga afu na kunyongelea mbali. Kwa nini unashindwa kujipanga katika maisha? Yaani mimi natoa hela, nakupa hela unaenda kumpelekea mwanamke. Yule mwanamke anaenda kuitumia ile hela na maandazi juu. Alafu wewe hauna kitu ambacho umekiingiza katika tumbo lako. Labda mimi nikufundishe maisha leo.
Unajua katika maisha ili uendelee, cha kwanza lazima kwanza uwe bahiri. Uwe mgumu wa kutoa hela kizembezembe. Lakini ukiwa unaleta sifa zako za kijinga kama hizo ambazo unazifanya wewe, haki ya Mungu wala nakwambia kila siku utakuwa unajirudisha nyuma kimaendeleo. Wakati wenzako wanapiga step kwenda mbele, wewe unapiga step kurudi nyuma. Angalia sasa hivi kina Papa Misifa wako wapi? Walikuwa wanaleta sifa, wanamwaga mahela na nini na nini, lakini wakaja wakaskuti, wakaona, wakagundua kumbe ukiwa unatoa hela watu wanakupa sifa za kijingajinga, wakati mwingine unaweza ukapewa jina ambalo tu sio size yako.
Du.
Bwana bwana, lakini unapokuja kufulia hakuna ambaye anakusema vizuri, kila mtu anakucheka kwa uboya wako. Sasa ndio hicho ambacho wewe kitakuja kukutokea. Wenzako baada ya kujistukia wakaona bora warudi katika mafunzo yao ya TO. Sasa hivi wako zao Marekani wanaendesha ndege, wengine wako zao Uganda wamehama kabisa mji.
Lakini kaka alikuwa mzuri yule mwanamke wewe.
Mwanamke mzuri? Wazuri wapo wengi. Wazuri hawaishi katika maisha. Wewe unaweza kumwona yule mzuri ukaja kumwona mwingine mzuri zaidi ya yule. Sio, unanielewa? Sasa usiniuzi mimi ndugu yako. Leo unaenda kumpa mwanamke hela, eh? Kakuchekesha chekesha pale. Umempa hela, sisi tunakula nini hapa? Nakuuliza, sisi hapa tunakula nini? Wewe tuseme umepata nini? Habule chino.
Mbwekeleche.
Mbwembwele una kitu. Umebaki tu na bicho lako kubwa kama friji. Kubwa lakini ndani kuna kijagi tu cha maji ya baridi, hamna kitu. Sasa na mimi nakupa adhabu kwa hicho ambacho umekifanya leo, sijakitegemea. Unashindwa kujali tumbo lako, unajali tumbo la mtu mwingine. Mwanamke kisa mwanamke. Tena na wanawake siku hizi wamegundua wanajichekelesha. Wanajichekelesha kisha kuona wewe mbutwae mbutwae ujieleweki kizunde. Akikuona tu jamani umependeza. Jamani mkaka, naomba shilingi 1000 ya vocha umetoa. Jamani mwenzako si alinunua chips mayai umetoa. Kwa sababu unaona ukisivyo ndio. Wewe mwenzako anatumia akili kukucontrol. Wale ndio walikulaga tu ndo akamshawishi na jamaa akala. Sasa leo anakushawishi, leo anatoa hela kizembezembe. Sasa leo huyu Kambale Mamba utamsikia kama nilivyomtaja pale.
Bro, nisamee sirudi tena.
Bora nimpe paka Kambale Mamba kuliko wewe mpumbavu. Unashindwa kutumia akili bwana, nenda. Bichwa kadi la scream. Kwenda. Mtu utumie akili. Nenda huku. Kaka yako nimehangaika, nimetafuta hela, nakupa buku, nimekuja na mkambale. Kanunue hivi vitu, unaenda kugawa, maana yake nini? Wewe kama mcheza show wa kwa mzee ndevu, Lindi Net Park. Kikoti iko kina kuzuru. Kikoti cheusi jua kali, unazurura tu, unazurura tu. Akili inashindwa kuloleti katika mimili yake kwa sababu hujielewi. Buku. Wewe unajua buku thamani yake wewe? Buku kitanzania ilapo ni kubwa. Tukisema tuende Zimbabwe hiyo ni shilingi 10,000. Unaenda na kapu zima kuchange buku. Mbavu ni.
Simjui si yule?
Anapiga push up.
Ndio mimi wananichanganya wale, ujue wale. Wananichanganya sana.
Anapiga push up. Sema hawa Kipindi mimi nakuwa nyumbani kulikuwa kuna mwimbo wanawaimbia.
Wale wajusi.
Unajua mjusi amekaa.
Ulimi wako ushakushuhudia ulimi wa yule, ushashuhudia mjusi yule wa Mwanza mwekundu?
Ah ah.
Si ndo Big G? Big G nyingi ndo zinapatikana kwao.
Ah. Ndio maana wanaita Jojo.
Sasa mimi nilikuwa najiulizaga sana Big G zinatokana na nini? Mara nyingi sasa na Big G zinatengenezwa vipi? Kwa sababu zamani nilijua ulimbo. Ndio kuona ulimi wa yule sasa.
Ah.
Ndo kuna mzee pale kaniambia pale, ndo kaniambia bwana hao ndo wanatengeneza Big G.
Ah.
Wewe mijusi ya Mwanza.
Kumbe mjusi wana mambo mengi wale.
Mijusi ya Mwanza ndo
Nyumbani walikuwa wanaimbia kwa sababu anakaga kwenye mawe hivi. Alafu au kwenye mti. Ukimwangalia kama ana kapelo.
Mjusi.
Hivyo kwa mama
Mjusi wapi wa Fipa? Na Sumbawanga.
Huko nyumbani huko Sumbawanga kule wazee wa nyungo.
Ndio.
Unajua basi yule mjusi anaambiwa chele chemba sulu mutwe piwe piwe chele chemba sulu mutwe, basi yule mjusi
Anaelewa mashairi.
anaenda na biti.
Basi ndo maana FDQ katokea huku. Si mijusi, si ndio hiyo umesema hiyo?
Hata rangi ya Fidikiwa haieleweki.
Ah bana twende bana.
Umeona bwana Sasa
Mimi niambie kwanza bwana.
Bwana Ringo, hatari. Pale mtaani kwenu nimepita nikakutana na mtoto mmoja hivi. Makwika mimi nimekufa nimeoza. Ay ay ay. Jamani mtoto mzuri. Jamani mtoto mzuri.
Unamaanisha demu yani?
Yaani ukimwangalia tu ana rangi ya strawberry.
Kama chocolate hivi.
Ana kishepu fulani. Yaani kama mbarinda.
Kifuani saa 6 senyorita. Yaani Mbona bado sija nani kabisa, sijampatia nani kwenye preview.
Mama sita. Ana macho fulani amazing kama nyanya chungu.
Hii bwana. Unajua kila ubongo wangu nikiushughulisha bado sipati picha ni mtu wa design gani, bado sijamjua.
Hapa sasa utamkumbuka. Hapa utakumbuka. Ushasikia
Lege hiyo.
Lasta manega ana rasta.
Aha. Sasa mimi uzao siku zote mimi ni mzao wa hapa. Sasa nikanasema huyu nani? Sasa unavyoniambia rasta sasa. Huyo Lozi huyo. Huyo Lozi.
Kama Lozi na
Ana muda mrefu na hapa msichana.
bwana, kila kitu kizuri kwake, jina zuri nini.
Kiukweli yule mtoto ni mzuri. Sasa yule sasa wewe utakuwa umempata kirahisi kwa sababu yule mimi ananiita kaka yake wa hiari.
Mimi nasema nimeravyuka.
Kwa hiyo umempenda yule. Sasa mtoto wa watu usimchezee. Kwa sababu yule mtoto ana akili na ana adabu. Alafu yule mtoto mzuri unajua yule, sema mimi ndo kaka tu. Mimi ndo kaka tu. Lakini kosa ukaka. Kosa ukaka. Au kuniamkia mkia sana.
We.
Ningesema la moyoni. Lakini sasa tayari kuna undugu, kuna uzito pale.
Achana nalo. Yaani niachie mimi. Mimi hata kisiata.